Sasa turejelee taarifa hii kutoka kaunti ya Kajiado. Maelfu ya wakazi wa maeneo ya mbali ya Loitoktok wamekuwa wakisafiri umbali mrefu kutafuta huduma za afya, wakikabiliwa na gharama kubwa, uhaba wa dawa na hospitali chache za umma. Hata hivyo, kwa siku chache matumaini yamerudi baada ya madaktari kujitolea kutoa huduma za matibabu bila malipo. Hata hivyo, changamoto za mfumo wa afya na utata wa bima ya afya ya SHA bado zinaathiri wananchi. Anaeleza zaidi mwanahabari wetu Susan Waweru.
Asubuhi katika kijiji cha Kimana Loitoktok haikuanza kwa utulivu. Mamia walijipanga, wengine wakibeba watoto, wote wakitafuta huduma za afya.
Tunatoka mbali, pesa ni mingi, hatutuweka tazoea kuna madawa, tunatoka huku tunakuja mbali huku tunakosa kila kitu. Sasa inabidi wajaribu watupee madawa huku, pesa hakuna huku kweli. Si kama ingewezekana kama serikali ikituletee pia madaktari na madawa huko hospitalini kwetu.
Takriban wagonjwa 1200 walihudumiwa katika kambi ya matibabu ya bure iliyofanywa na hospitali ya Kilimanjaro Mission kwa ushirikiano na madaktari wa kujitolea kutoka Marekani. Wengi walitibiwa magonjwa yanayohusiana na mazingira, umaskini na mtindo wa maisha.
Zile magonjwa zenye tunapatana nazo sana sana ni hizi ugonjwa kama pressure, kama ugonjwa wa sukari, ugonjwa kama hizi za pneumonia, hizi za kifua, mafua. Tumekuwa tukipata pia ugonjwa hizo za malisho, malnutrition, na pia zile za mafuta kwa wingi kwa mishipa za damu.
Timu ya madaktari wa kujitolea imekuwa ikirejea Kajiado kila mwaka kwa zaidi ya miaka 13, wakieleza kuwa eneo hili lina mahitaji makubwa ya kiafya.
The reason we do this is that as family physicians or general physicians, people need help throughout the world, not just back in the United States. And one of the important things that we need to do as physicians is to help others in other parts of the world that need medical help.
Hata hivyo, changamoto za mfumo wa bima ya afya SHA bado zinaathiri wananchi.
SHA mimi nimekata, kwa hivyo ninayo, lakini sasa hiyo pengine itanisaidia nikienda hospitali za hizi za government, lakini sasa kwa hapa bado haifanyi kazi hapa.
Mi nilijiandikisha kadi ya SHA na hainisaidii. Wananiambia ukishaenda kule na hiyo SHA, ukipewa hiyo madawa unahitajika huko utibiwe, huwezi fanyiwa chochote na hiyo SHA. Unaambiwa dawa zingine inafaa utoe pesa zako mfukoni utumie.
Hospitali ya Kilimanjaro Mission yenye wanachama 14,000 chini ya SHA inasema ucheleweshaji wa malipo ya madai umeongeza mzigo kwa taasisi hiyo na kuhimiza Wizara ya Afya kushughulikia tatizo hili ili huduma ziwe endelevu. Ingawa kambi ya matibabu imeondoka, pengo la huduma za afya mashinani bado lipo, na swali ni je, mfumo wa afya utaimarika au wananchi wataendelea kutegemea msaada wa kujitolea? Susan Waweru, NTV.